Jina naitwa Carlos Mwananzumi Barazi, ni mratibu wa mashindano haya yanayoendelea hapa Matai. Kiukweli haya mashindano kuna kitu kikubwa sana ambacho tumejifunza juu ya mashindano haya. Changamoto ambazo zipo ambazo tumeziona kwenye mashindano haya ambayo tumeendelea nayo, pamoja na kwamba tunatangaza chuo kwa ajili ya vijana waende wakasome pale, lakini pia upande wa michezo kuna mambo ambayo tumejifunza. Moja ya mambo tuliyojifunza eneo letu ni kwamba miundombinu ambayo ni viwanja, vijana wanapenda michezo, lakini changamoto kubwa iliyopo ni kwamba mazingira ya hiyo michezo miundombinu yake sio mizuri. Timu hazina madaktari, hazina wataalamu wa michezo. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tungeiomba serikali, kwa sababu mama yetu Mama Samia Suluhu ni mpenda michezo, ni maeneo ambayo angeatazama hasa kwenye maeneo yetu haya ya mkoa.
Jina naitwa Charles Innocent Sikazwe, ndo mratibu wa haya mashindano ya Dr. Stima School Open Ndondo Cup. Mafanikio ambayo tumeyapata kupitia haya mashindano, kwanza ni kuibua vipaji kwa vijana wetu wa wilaya ya Kalambo, pia ni kuwakutanisha wadau mbalimbali hasa zinapochezwa mechi za mchana na jioni. Hilo ndio lengo kubwa na mafanikio tuliyoyapata. Lakini pia kuna vijana tumewaona wana uwezo mkubwa sana, na alianzisha mashindano anatarajia kuwapeleka baadhi ya vijana kwenye akademi mbalimbali kwa ajili ya kufanya majaribio.
Mimi naitwa Allen Kapita, ni kocha wa timu ya Jangwani Mikonko. Kwanza awali ya yote nimshukuru Mungu kwa aliyeandaa ligi, Mungu ambariki, kwa sababu analeta changamoto wilaya ya Kalambo. Vile vile pia anaepusha mambo mengine na kujenga ushirikiano wa vijana. Kujenga yani ushirikiano, tunapokutana hivi tunaonyesha kwamba ushirikiano, kwamba hatuwezi kuleta utengano. Tulikuwa tunaomba viongozi waangalie wanavyoangalia nani uwanja mengine kama huko Lafrombe nini, waweke hata watuweke hata sisi watutengenezee uwanja, kwa sababu mtu anapotoka hapa wilaya ya Kalambo kaenda kuchezea kwa bado ni manufaa ya serikali.